Yes, kama kawa hii hapa hivi ni entertainment, mimi ni Brands TZ. E bana Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akimake headline mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ni moja kati ya washikaji ambao wanatokea Tanzania, wamekuwa hawapoi kuhusiana na michongo ya hapa na pale kwenye muziki, lakini pia kwenye showbiz, nikimaanisha mambo ya kutrendi, kiki na issue kama hizo. Umeona eh? Sasa this time around Harmonize amekuja na mchongo ambao umeacha midomo wazi au umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo yeye amezungumza kupitia kwenye Insta story, ameandika na kusema kwamba mwezi huu wa 12 ataachia nyimbo ambayo inahusiana na bangi bana. Kama atofanya hivyo basi wamshuti, yani wamuue, wampige risasi, wamuue na issue kama hizo. Umeona eh? Sasa kwenye Insta story pale Harmonize ameandika kwa lugha ya Kimombo kidogo, ambapo amesema this December if I don't make a song about weed shoot me. Umeona hicho ambacho amekiandika Harmonize. Baada ya hapo kwenye Insta story kwa mbele akaendelea kwa kusema kwamba ameanzisha kulipisha shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa kolabo moja. Umeona, ameandika kwenye Insta story na kusema I'm starting to charge for collaboration milioni 100 shilingi za Kitanzania, sharti ngoma iwe kali. I can't wait kumcharge mtu fulani milioni 500. Kwa hiyo Harmonize anasema hapa ataanza kulipisha shilingi milioni 100 kwa kolabo, ila sharti ngoma iwe kali, na akasema hawezi kusubiri au ana shauku ya kumchaji mtu fulani milioni 500. Unafikiri ni nani ambaye Harmonize anawaza kumlipisha hapa milioni 500 kwa ajili ya collaboration? Ni nani huyo? Ingawa hajamtagi na ameweka tu emoji ya kucheka, yani anafurahi. Sasa watu wanajiuliza Harmonize kwani mwanzo alikuwa analipisha shilingi ngapi za Kitanzania hadi kufanya naye collab? Tuliona mchizi mmoja kutokea nchini Marekani ambaye anajulikana kama Lil Baby, yeye aliwajuza bana wa Marekani au washikaji wote ambao wanahitaji kufanya naye ngoma inabidi walipe US dola 300,000. Sasa imagine 300,000 ni shilingi ngapi? Ukichange kwa haraka haraka sijui unaleta bilioni ngapi za Kitanzania. Kwa hiyo ni hivyo, Lil Baby aliwajuza hivyo. Basi kama utaki pita hivi. Kwa Harmonize yeye anawajuza ni milioni 100 kufanya naye kolabo moja. Ikumbukwe juzi kati ametoka kufanya kolabo na Aslay. Je, ni kweli atakuwa amelipwa milioni 100 kwa ajili ya kolabo hiyo? Mimi na wewe huenda tukawa tufahamu, lakini tutajaribu kutafuta uongozi wa Konde Gang, management nikimaanisha Chopa au hata Aslay mwenyewe ambaye amemshirikisha Harmonize kwenye ngoma yake, ni kwamba atakuwa amemlipa milioni 100 kama inavyosemwa hapa, au ndo ameanzisha kipindi hiki baada ya kufanya ngoma na Aslay, si ndio eh? Huyu hapa ni Harmonize kama kawaida yake kwenye kumeke headline. Mimi ni Brands TZA. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao. Till next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.